Mapinduzi matukufu tuyadumisheni, ni wajibu kuwashukuru waasisi wetu, kuwasifu kwa furaha vigelegele. Shika baba yetu tunakufahamu, Karume shujaa wetu tunamshukuru, ni wao walioanzisha mapinduzi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa wazima wa afya katika siku hii muhimu na adhimu ya uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa hanga la wapiganaji wa KMKM Kamandi ya Pemba, tukiwa hapa katika kambi ya Wete. Aidha, kwa niaba ya maofisa na wapiganaji wa KMKM ninapenda kukushukuru wewe binafsi mgeni rasmi, Spika wa Baraza la Wawakilishi, kwa kujumuika nasi katika hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi wa hanga la wapiganaji wetu, ikiwa ni shamra shamra za kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa ujenzi wa hanga kwa ajili ya wapiganaji wa KMKM ni mwendelezo wa mpango mkakati wa serikali wa kuwapatia makazi bora maofisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ, ambapo hadi sasa kuna miradi iliyokamilika na kuweza kupunguza tatizo la changamoto za maofisi na makazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha KMKM kimedhamiria kulimaliza kabisa tatizo la makazi kwa maafisa na wapiganaji wa KMKM. Kikosi kimechukua hatua za kuomba eneo la kujenga kijiji cha KMKM katika shehia ya Ndagoni, wilaya ya Chake Chake, Pemba, chenye uwezo wa kuwa na nyumba 50. Hatua ya kukagua eneo hilo zimekamilika kwa kuwahusisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chake Chake, Sheha wa shehia ya Ndagoni na uongozi wa KMKM. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia shamra shamra hizi za kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunakuomba utufikishie ombi letu maalum katika serikali kuu la kupimiwa na kupatiwa hati miliki ya eneo hilo ili kulimaliza kabisa tatizo la makazi kwa maafisa na wapiganaji wa KMKM Kamandi ya Pemba. Baada ya maneno hayo machache, naomba kumkaribisha sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ili atoe maelezo mafupi ya kitaalamu juu ya mradi huu na kisha kuendelea na ratiba kama ilivyopangwa. Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Katibu, karibu.
Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Spika Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa mama yetu Mama Warda Haji mke wa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba dada yangu Salama Mbaruk Khatib, Waheshimiwa wakuu wilaya ya Wete pamoja na Micheweni, naibu mkuu wa kikosi cha KMKM Captain Hatibu Hamis Mwadini, waheshimiwa wawakilishi wa majimbo ya Pandani, Wingwi na Ziwani, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Maida Hamadi Abdallah, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama vya SMT na SMZ, maafisa na wapiganaji, waheshimiwa masheha na madiwani mliopo, wananchi wenzangu, mabibi na bwana, salamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa wazima wa afya katika siku hii muhimu na adhimu ya uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa hanga la askari KMKM Wete Pemba. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kufanikisha mradi huu mkubwa wa ujenzi wa hanga la askari wa KMKM Wete Pemba ambao unagusa moja kwa moja maisha ya wapiganaji wote. Mradi huu wa ujenzi wa hanga la askari wa KMKM ambao ni mwendelezo wa miradi ya ujenzi wa mahanga ulipangwa kuanza rasmi kwa mwaka wa fedha 2021 katika mwezi Machi mwaka 21 na ulikusudiwa kumalizika mwezi Juni mwaka 2021, ambapo kutokana na changamoto zilizojitokeza katika ujenzi huu, mradi huu ulichelewa kuanza kama ulivyokusudiwa na unategemea kumalizika mwaka huu 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umejumuisha uvunjaji wa jengo la zamani na ujenzi wa jengo lipya la hanga la askari kwa utaratibu ufuatao. Tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2021 kuezua paa kwa ajili ya kuvunjwa kwa hanga kongwe. Tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2021 kusafishwa kiwanja, kupima na uchimbaji wa misingi. Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 kuendelea kwa ujenzi hadi kufikia hatua hii ya kuwekewa jiwe la msingi. Mradi huu wa ujenzi wa hanga la askari utaweza kuondoa changamoto ya makazi kwa wapiganaji wa KMKM ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiishi katika hali ngumu kutokana na uhaba wa nafasi kulinganisha na idadi kubwa ya askari pamoja na uchakavu wa majengo ambayo hayapo salama kwa maisha ya askari wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa hanga la wapiganaji ulipangiwa kutumia jumla ya shilingi milioni 350 hadi kukamilika kwake, ambapo utekelezaji wake utafanikisha mambo yafuatayo. Moja, ukubwa wa jengo wenye urefu wa mita 30 na upana mita 20, sehemu ya wanaume yenye vyumba vinne vyenye uwezo wa kuchukua wapiganaji 16 kwa chumba kimoja, sehemu ya wanawake yenye vyumba vitatu vyenye uwezo wa kuchukua askari 16 kwa kila chumba kimoja, kumbi mbili, moja askari wa kiume na wa pili kwa askari wa kike, vyoo 6 kwa askari wa kiume na vyoo 6 kwa askari wa kike. Kukamilika kwa mradi huo kutaleta mapinduzi makubwa katika suala la makazi kwa wapiganaji wa KMKM, hususan wale askari wanaopata uhamisho wa kikazi kutoka Unguja kuendelea na kazi kamandi ya Pemba. Vile vile ninapenda kukuhakikishia kwamba maofisa na wapiganaji wa KMKM watalitumia vizuri na kulitunza jengo hili kabla na baada ya kumalizika ili liweze kudumu kwa muda mrefu.
Leo mwayaona wazi Unguja hadi Mrima.
Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, kwa heshima kubwa sana na mimi naomba uniruhusu nitoe salamu za mkoa wa Kaskazini Pemba katika uwekaji wa jiwe la msingi, ikiwa ni shamra shamra za sherehe za mapinduzi matukufu ya miaka 58. Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia amani, utulivu, uzima na afya njema ndani ya mkoa wetu. Hali ya usalama katika mkoa wetu ni shwari na hakuna viashiria vya uvunjifu wa amani, na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kawaida na wanaendelea kushirikiana na serikali yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili naomba nitoe shukrani za dhati kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa msaada na mashirikiano yake makubwa anayotupatia siku hadi siku. Sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri na mafanikio makubwa katika kuwatekelezea mema na mazuri wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Kwa aina ya pekee sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kushirikiana na uongozi wa KMKM, napenda tukushukuru na kukupongeza kwa dhati kabisa kwa moyo wako wa uzalendo na ujasiri mkubwa Uliotuonyesha kwa kukubali na kuridhia kutuwekea jiwe la msingi hanga kwa ajili ya malazi ya wapiganaji wetu. Sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tumeridhishwa na imani yako na kutufungulia ukurasa mpya wa kutupeleka safari yetu kaskazini tuitakayo. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuyathamini matunda ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 ambapo sasa tunatimiza miaka 58 tangia kuasisiwa kwake. Moja ya matunda yaliyoasisiwa katika nchi hii na hayati Mzee Abeid Amani Karume, rais wa kwanza, ni kuimarisha ulinzi na usalama na kulinda raia na mali zao. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Jemadari Mahiri, kamanda mkuu wa vikosi vya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anaendeleza kuyatetea, kuyasimamia na kuendeleza matunda ya mapinduzi matukufu kwa kutoa fedha kwa kujenga majengo mapya na ya kisasa ili kudumisha ulinzi na wananchi wabaki katika hali ya usalama na mali zao bila buguza ya aina yoyote.
Kudumisha umoja wa taifa ni wajibu kwa shukuru wasisi wetu, kuwasifu kwa furaha vigelegele.
Nimepata faraja zaidi baada ya kupata maelezo kuwa ujenzi huu umefanywa na mafundi na vibarua ambao ni maofisa na wapiganaji wa KMKM. Kwa kweli jambo hili linapaswa kupongezwa sana, kwa sababu ninaamini hanga hili litakuwa na ubora unaostahiki, na pia sina shaka gharama zilizotajwa hapa, kama isingelikuwa nguvu za kujitolea za maofisa na wapiganaji wetu, basi gharama hizo zingekuwa kubwa. Pia nimefarijika zaidi kupata maelezo kuwa ujenzi huu ni mwendelezo wa ujenzi wa ofisi na mahanga, ambapo baadhi yao tayari zimeshakamilika kama vile kambi ya Kojani, kambi ya Kiuyu, kambi ya Kisiwa Panza, kambi ya Makombeni na Mkoani kwa upande wa Pemba. Pia nimepata taarifa kwamba kwa upande wa Pemba kambi ambazo bado hazijaguswa na mradi huu hadi sasa ni chache tu, ambazo ni kambi ya Msuka, kambi ya Gando na kambi ya Tundaua. Napenda kuchukua fursa hii kutoa ahadi kwamba kambi hizo nazo zitajengwa ili kulimaliza kabisa tatizo la ofisi na makazi kwa maofisa na wapiganaji wa KMKM hasa upande wa Pemba. Aidha, napenda kutoa pongezi kwako mkuu wa KMKM. Kwa niaba yake basi salamu zitachukuliwa hapa na captain ili ziweze kumfika, pamoja na maofisa wote, baada ya kupata taarifa kuwa KMKM inaendelea na hatua za kuomba kupimiwa maeneo ya kambi yaliyopo ili kuweza kuwa na hatimiliki, pamoja na kuomba kupatiwa maeneo mapya kwa ajili ya ujenzi wa kambi, ofisi na makazi kwa maofisa na wapiganaji wa KMKM. Na tumesikia hapa tulitajiwa kwamba moja ya eneo ambalo linaombwa ni la Ndagoni, na kwa bahati nzuri mwakilishi wa Ziwani yupo hapa, ambapo eneo hilo linaangukia ndani ya eneo lake, na bahati nzuri tena yumo ndani ya kamati ya Baraza la Wawakilishi ambayo inasimamia masuala haya. Basi nawaomba kamati yangu ya Baraza la Wawakilishi muwe msaada mkubwa sana kwa jeshi letu ili kuweza kufanikisha ombi hili. Hapa pia napenda kuwathibitishia kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inawaunga mkono katika juhudi zenu za kupata hati miliki pamoja na kuomba maeneo mapya kwa ajili ya ofisi na makazi ya maofisa na wapiganaji. Kwa kuwa majengo ya kambi na ofisi yaliyokamilika pamoja na jengo hili linaloendelea ujenzi wake yametumia gharama kubwa ya fedha za serikali, ninawasisitiza mafundi kuhakikisha kuwa thamani ya fedha inalingana na thamani ya jengo, yani kwa Kiingereza yani value for money. Aidha, ni wajibu wetu pia kuyatunza na kuyafanyia ukarabati wa mara kwa mara kwa pale itakapohitajika ili yaweze kudumu kwa muda mrefu. Uwekaji wa jiwe la msingi katika hanga hili ni utekelezaji kwa vitendo wa malengo halisi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, katika malengo yake alipenda kuona wapiganaji wake Wanaishi katika maisha mazuri na mazingira bora. Aidha, uboreshaji wa huduma za ofisi na makazi kwa maofisa na wapiganaji ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, ambapo ujenzi huu unatafsiri kwa vitendo utekelezaji wa ilani hiyo ya uchaguzi. Napenda kutoa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kusimamia amani na utulivu wa nchi pamoja na kujiepusha kujiingiza katika makosa kama vile makosa ya magendo na mengineyo. Aidha, nitoe wito kwa maofisa na wapiganaji wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha mnaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa nidhamu na uadilifu pamoja na kuyalinda na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Pia hakikisheni mnashirikiana vyema na wananchi wote wa Zanzibar kama ambavyo mmetuonyesha kwa mfano kwa tatizo lililotokea Kisiwa Panza, ili kurahisisha utekelezaji mzuri wa majukumu ya jeshi letu la KMKM. Vile vile niwaombe wananchi wote tuendelee kuyaenzi na kuyalinda kwa vitendo mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64 na kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika jitihada za kuwaletea maendeleo wananchi wake, kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania wote kwa jumla. Kufanya hivyo itakuwa ni kuunga mkono dhamira njema za waasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, ambao walisisitiza suala la umoja na mshikamano katika taifa letu.